Ni aje?
Ochi mwana.
Kama kawa.
Shola.
Fresh kabisa.
Ochi.
Mtaani unasemaje?
Ah, kama kawa.
Mtaa unasemaje?
Mtaa uko poa sana.
Kama kawa.
Yeah.
Ah, unaitwa nani?
Ah, majina ya Shack Boy. Nani Shack 04? Ah, Shack Boy. Shack 04.
Hebu rudia hilo jina.
Shack 04.
Ah, Sharks Zofo.
04. Yeah.
Ah, mwanangu noma. Karibu sana mwanangu kwenye masaa. Eh? Karibu sana mzee wangu.
Ah, fresh.
Tambue, nirudie jina la mshikaji aliyelitaja.
Eh. Ah, bana mimi zinanichanganya mwanangu.
Eh, na baridi mwanangu.
Eh. Eh, niambie.
Oh, yeah.
Nani hapa ambaye amemshirikisha mwenzie?
Ah, mimi mwenyewe ndo nimeshikilia.
Umemshirikisha.
Yeah.
Ah, okay. Umeingia kwenye industry music kwa muda gani sasa?
Sitaweza kusema bwana, siku nyingi sana.
Siku nyingi.
Yeah.
Mafanikio ya hicho ambacho unakifanya
Mafanikio bado hayajaonekana.
bado hayajaonekana.
Yeah.
Nini hasa ambacho unaweza ukamwambia mtu ambaye anakusikiliza kuhusiana na hicho ambacho unakifanya, kwa sababu toka umeanza bado hujapata chochote kile ambacho ulikuwa unakitarajia?
Ah, mimi naweza nikasema kwenye industry ya muziki lazima uvumilivu na uwe ni mtu ambao unapenda sana kufanya vitu na watu na uko kuwa karibu na wale watu wengine ambao wanafanya kile kitu unachokifanya.
Mm. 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 Mm.
Yeah, mimi naweza nikasema kwamba ni ila kusema kwamba komedia inakuja, najua vitu vitakuja hapa mbele.
Okay. Mm. Ni ngoma yako ya ngapi hiyo ambayo umekuja kufika point hii hapa?
Hii ngoma ni mambo tatu.
Ngoma yako ya tatu. Kuna kitu gani ambacho unakiona kuna mabadiliko hasa kwenye hicho ambacho unakifanya?
Ah, kwa hiyo ngoma yangu ambayo nimefanya sasa hivi ngoma tatu, naona kama kuna mabadiliko hapo kwa sababu ya kuna ile ngoma kwamba imeachia ina kama siku ya nne ya naona kama anatembea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Mungu anaweza, ya kwa Mungu anaweza ka brace hapa katikati mambo yakawa poa, maokoto anaweza kaja.
Watu wanakimbia. Unaamini hicho ambacho unakifanya kinaweza kikasababisha ufike malengo ambayo unahitaji kufika hasa kwenye karia yako?
Ya nani?
Eh.
Kwa sababu muziki ni kile
Niandikie spelling mwanangu za mshikaji ni search jina lake hapa.
Ah, okay, naweza kukutajia hapo.
Ah, wewe niandikie.
Ah, okay.
Ehe.
vitu ninafanya mwenyewe kwanza mwenyewe.
Mm.
Kwa sababu naandika mwenyewe, nafanya mwenyewe.
Unaandika mwenyewe? Ehe. Eh.
Pia vitu viko vingi sana mimi sielewi kwa sababu hata kama mtu anaangalia vitu vipo vinajieleza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa watu ambao wameingia kwenye industry news na kusema kwamba wanahitaji management. Kwenye management unaamini kitu gani kwa upande wako wewe?
Mara nyingi nikisikia mtu kwenye management ni vile mtu ambao kaamua yeye mwenyewe kwamba wapi aende au ni wapi akae.
Mm.
Kwa mimi
Yaani ni nini ambacho unakiamini unapokuwa na management? Kitu gani cha kwanza ambacho unaamini management yako iwe nacho?
yaani respect kwanza, heshima.
Heshima. Mambo mengine haya
Na mengine pia yanafuata, lakini respect ni kitu cha muhimu sana.
eh.